Yes, karibu mwanamichezo. Disemba 2 inaweza kuwa ni siku ya kumbukumbu na historia kubwa kwa mashabiki wa Young Africa, kwa wanachama wa Young Africa, kwa wale wote wanaopenda soka. Mechi kubwa barani Afrika, Young Africa dhidi ya Al Ahly National kutoka Misri. Hawa ni Waarabu ambao wanakuja wakiwa ni mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika kwa msimu uliopita, wakichukua kombe hilo kwa kuwafunga Wydad Athletic Club. Na sasa kesho majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa watakuwa wakimenyana na wanaume Young Africa ambao ni miaka imepita baada ya kuandika historia ya kutinga hatua ya makundi kwa mara nyingine tena baada ya kipindi kirefu. Wanakwenda kutafuta alama tatu ngumu zaidi wakiwa wametoka kupoteza alama tatu ugenini dhidi ya CR Belouizdad. JEMEDARI Saidi bin Kazumali Mtipa anasema Bakadei ya Gonga Wazi ni muhimu kuliko kitu chochote katika siku ya kesho kwenye historia ya maisha yao. Siku maalum ambayo wameiita Bakadei inakwenda kuwa siku maalum ambayo wanapaswa kuvuja jasho na damu kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu mbele ya Al Ahly. Wakikosa basi wapate alama moja ambayo hapo baadaye inaweza kuwavusha kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. JEMEDARI akasema kama Gonga Wazi wanataka kukanusha ujinga wao kwamba wenye akili kwenye timu nzima ni wawili tu, basi siku ya kufanya hivyo ni tarehe 2 mwezi wa 12 2023 pale kwa Mkapa. Kutokana na umuhimu wa mechi hii, sioni namna gani Gongawazi kindakindaki anawezaje kubaki nyumbani kuliko kwenda Taifa kujaza kiwanja na kuwasapoti wachezaji. Hii ndiyo mechi itakayowapeleka robo fainali kama wana macho ya kuona kilichojificha. Alama tatu ama moja kwenye mechi hii ndio inaweza kuwavusha baadaye, lakini kupata hiyo moja ama tatu sio rahisi kama wanavyodhani na kujidanganya eti Al Ahly wachovu siku hizi. Wachovu kwa kuangalia wakipigana na wengine, ila ni kujiambia uongo mchana kweupe kwamba Al Ahly ni wachovu. Vaeni misuli au vikoi na jezi zenu ndani, msivae chochote, yani muwe wazi chukchuku ama chiembeyembe kama mnavyoambizana, lakini kwa heshima kubwa mnapaswa kujaza kiwanja, kutengeneza mazingira ya ugeni kwa Al Ahly na mjitolee kushangilia, kuwapa nguvu wachezaji. Mkienda mnasema mnacheza na wachovu, huku baada ya msuli au kikoi hakuna kizuizi. Mtatupa connection nyingine kuliko za gifti. Ushindi unaweza kupatikana na mmoja wanaotamani sana, lakini natoa tahadhari kwa watu wa Gongawazi wanavyojionyesha kwamba wanakwenda kuokota tu na kuondoka. Hapana. Wale Ahly mabingwa watetezi na mabingwa wa kihistoria wa CAF Champions League, nataka muwe watupu ndani halafu muwe kiwanjani kama Ally Kamwe. Ally Kamwe anavyofanya kazi njema kuhamasisha, mshike hashua zenu mzibinye, kwa maana ya kubinya ikiwa kama ni dawa ya ushindi upatikane. Silaha yenu ya kwanza mkajaze kwa Mkapa, na hii ndiyo kitu pekee ambacho hakika mnaweza. Vingine kwa Gamondi na vijana wake, nyinyi mshike hatua hashua ili muweze kuwapa support kubwa wachezaji wenu na kuweza kupata alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani. Al Ahly ambao tayari wamekwisha kutoka katika ardhi ya Tanzania na wametua kama ilivyo ada na matanki na mapipa yao kwa ajili ya kujipikia vyakula vyao kunako game ya kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa.